Tupo na wenye jambo lao ambalo linakwenda kutamatishwa leo, maana ya wadhamini wakuu wa michuano ya Mapinduzi Cup mwaka 2026, maana ya mdau kutoka NMB. Bwana kiongozi, kwanza heshima yako.
Safi safi.
Wema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, safari kuanzia tarehe 28 mwaka 2025 hatimaye inakwenda kukamilishwa leo tarehe 13 hapa Gombani. Nyinyi kama NMB mpaka hapa mnajivunia kiasi gani?
Imekuwa safari nzuri sana na safari ya kihistoria. Ukizingatia kwa miaka zaidi ya 13. Tunasema huu mwaka wa 13 benki ya NMB inadhamini Mapinduzi. Ukiangalia miaka iliyopita 12 na huu ni vitu viwili tofauti. Mwaka huu imekuwa na hamasa kubwa, mchangamfu mkubwa, kila Mtanzania, mtu wa Zanzibar, Pemba wamehamasika kwa viwango vikubwa sana. Timu zenyewe zimehamasika. Najua kuna vitu vingi vimepelekea uhamasikaji huu. Moja wapo ni zawadi. Zawadi kwa miaka mingi imekuwa ni zawadi ambayo haifiki mwaka huu. Mwaka huu mshindi wa kwanza ambaye atashinda mechi ya leo kati ya Azam na Yanga ataondoka na milioni 150. Mshindi wa pili ambaye atakuwa atakayefungwa leo ataondoka na shilingi milioni 100. Lakini pia katika hii safari toka tarehe 28 mpaka leo tumekuwa tunatoa zawadi kwa wachezaji mmoja mmoja, hasa wale wanaoonyesha mchezo wa kiungwana kila mechi. Kwenye makundi tulikuwa tunatoa shilingi 500,000 kila mchezaji mwenye mchezo wa kiungwana, lakini pia tuko kwenye nusu finali tulitoa milioni 1 kwa mchezo mtu mwenye mchezo wa kiungwana. Leo hii mchezaji mwenye mchezo wa kiungwana ataondoka na shilingi milioni 2. Unaona kwamba tumekuwa tukipanda, na hiyo yote inaonyesha kwamba mchezo wa mpira sio tu kupiga, kucheza, kuvunjana, lakini pia ni mchezo wa kiungwana. Sisi tumeenda kwenye uungwana ili mchezo huu uonekane na wa kiungwana. Mchezaji yoyote akija kwenye pitch acheze kiungwana, atoe burudani kwa Watanzania na dunia nzima ambayo inaangalia fainali ya leo.
Bila shaka ni fainali ambayo yenye msisimko kwenu. Kama NMB kwa mara ya kwanza mnakuwa kama wadhamini wakuu, lakini pesa ambayo mmeweka kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili ni pesa kubwa. Tutegemee kadri siku zinavyozidi kwenda, mkiongeza zaidi dau kuleta msisimko kwenye michuano hii.
Sisi ukiangalia benki ya NMB inavyofanya mambo yake yote, huwa mara nyingi inaweka historia. Hii tumeweka historia kwenye Kombe la Mapinduzi, haijawahi kutokea, na tutegemee kuendelea kuweka historia. Kuwa na mdhamini mkuu mara sio kwamba ni jambo la siku moja tu. Kuwa mdhamini mkuu ni mchakato, na baada ya mechi za leo tutafanya tathmini kuangalia wapi tumeenda vizuri, wapi tumejikwaa, ili mashindano yanayokuja mwakani yawe bora zaidi ya mwaka huu. Kwa hiyo tutegemee kwamba mashindano ya mwakani pengine yatavuta timu nyingi zaidi na italeta hamasa kubwa kwa timu za Zanzibar, timu za Tanzania bara, timu za Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki.
Wito wako sasa kwa timu lakini pia na kwa wadau kuhakikisha pia nao wanaongeza nguvu zaidi kuwa nyingi, licha ya kwamba nyinyi ni wadhamini wakuu, lakini tunajua pia kuna wadau wengine wamejitokeza.
Wito wangu ni mmoja, mpira ni ajira. Tunapiga kelele kwamba ajira kwa vijana, vijana wengi tukiweza kusaidia mpira wa miguu na mipira mingine, sio tu mpira wa miguu, michezo kwa ujumla itapunguza lile ajira kwa vijana. Vijana wengi watajiajiri, na mpira sasa hivi unalipa sana. Naona vijana wengi wanapata hela ndefu sana kwa kupitia mpira. Leo unacheza mechi dakika 90, ukishamaliza ili mradi tu umeonyesha nidhamu, unakula milioni 2. Ni jambo ambalo milioni 2 ni mshahara wa mtu zaidi ya moja kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hiyo ina moja kwa moja inakuonyesha ni kwamba mpira ni ajira. Na sisi hapa tulipo tumekuja mbali na kuwekeza kwenye mpira, lakini pia tunawaambia Watanzania, Wazanzibari, Wanapemba watumie benki yao ambayo inawapa fursa pia. Hii benki imeshuka kabisa karibu na wananchi. Baada wale ambao watafaidika leo na ushindi na nini, lakini mwingine akitoka hapa labda hana hata nauli ya kurudi, ingia zako kwenye simu yako ya mkononi kupitia NMB mkononi, unaweza ukaingia pale ukakopa bila kwenda kwa sehemu yoyote, ukapata mpaka milioni 200, milioni 2 ukakopa pale ukajipangia nitarudisha kwa kipindi hichi. Lakini pia kuna fursa nyingi sana za benki ya NMB. Kuna mikopo ya vijana.
Mikopo mbalimbali ambayo inaweza ikafanya vijana wale waliokosa fursa ya mpira, basi na kuna fursa nao zao pia wanaweza. Kuna wale ambao wanafanya biashara zao kwenye maji ya baharini, pia kuna mikopo yao. Kuna wale vijana wanafanya barabarani humo bodaboda na nini, leo wanapata hela sana kwa sababu kuna wageni wengi. Mama ntilie wanauza chakula, hana mtaji wa kupika leo kwa sababu watu ni wengi. Ingia mkononi, NMB mkononi, kwenye simu yako, kopa hela yako, pika chakula, jioni rudisha.
Utaratibu wa uwanja unaendelea kama kawaida. Mageti yote yanatumika kwa ajili ya kuingia wananchi.
Kwa hiyo ni fursa ambayo ukiangalia, yani unazungukwa na fursa, unaamka na fursa, unalala na fursa, mambo yako mazuri.
Kwa hiyo mnakaribishwa kuwahi siti ya kiti chako mapema,
Jina?
Naitwa Vincent Mnyanyika, meneja mwandamizi wa habari na mawasiliano benki ya NMB.
na fahamu usije ukakutana na mlanguzi nje ya uwanja.
Shukrani sana.